Order. Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Biblia inasema vizuri, Kaisari apewe mali yake. Kwa hivyo ikikuja mambo ya siasa, najua Raila ndio bulldozer ya politics in Kenya. Kwa hivyo tukirudi kwa Biblia, wacha nipe Raila mali yake. Kwa hivyo Raila ndio Kaisari ya Biblia. Kwa hivyo ukitaka kuanza kuongea kwa Raila na unataka spirit ya siasa ikushike, unasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen. Very good. Point number one. Niliwaambia vizuri, in Kenya we have four arms of government: judiciary, legislature, executive na handshake. Na ile the stronger one ni handshake. Raila akisalimia tu president, deputy anaingia nyasi. Na nisijui kwa nini. My friend, statistic ya jana inasema vizuri, William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world. Mtu bado anasema hapa ati mtatoa William Samoei Ruto 2027. We unatumia akili kama helmet.
Eyawa.
William Samoei Ruto kama ile wakati ndiye aliingia kwa president na hakuwa na security yoyote. Sasa hii William Samoei Ruto ako na bodyguard yake. Ako na mabausa nyuma yake. Ako na jeshi. Ako na polisi. Akienda mahali kuna chief na dio na nini na youth wako hapo. Kuna Wajaluo nyuma yake na mawe. Wewe unasema unataka kutoa Ruto, huwa wewe ni huka huu. Unataka kutoa Ruto umpeleke wapi? Sisi tuliambia William Samoei Ruto Odhiambo. Tuliambia William doctor. Hakunaga daktari Mkalenjin, daktari wote ni Wajaluo. Dr. William Samoei Odhiambo. Tulimwambia tu maneno moja. Kama uta make sure Raila ataingia AU, hii president ya Kenya, kaa tu mpaka utachoka na uinue mkono useme imetutosha. Hatuhitaji kupiga kura 2027. Bora tu Ruto ako na Wajaluo nyuma yake. Hatuhitaji kura. Tunahitaji tu watu wawili, tunahitaji tu Jose Camargo na Chebukati peke yake. Watu wengine hatutaki. Ati mtu anasema ati Kalonzo atakuwa president. Kalonzo atashinda kura, lakini shida ni nani atamtangaza?
Eyawa.
Mtu anakuja hapa anasema ati Raila amemuingiza kwa umaskini. My friend, wakati baba ya Raila alikuwa anang'ang'ana Kenya, baba yako alikuwa anatafuta wanawake wenye wana matako kubwa Kisumu.
Ambie ukweli. Tena walikuwa wanasema ngengenge.
Kwa hivyo usiseme ati Raila ndiye amekuweza kwa umaskini. Wewe unasema Kenya kuna kazi na Wakongo wako hapa, akipiga simu nyumbani anasema niko ng'ambo, anauza kahawa Jacaranda. Wewe unasema kazi hakuna Kenya. Umevaa slippers ya kuenda bafu uko Jacaranda. Kama kazi hakuna, kwani shamba pia una nyumbani? Ama hao ndio wenye wamezaliwa na Wabukusu hata hajui kwao.
Eyawa.
Enda ulime shamba nyumbani. Wacha kulaani Raila na mdomo yako. Sisi tuna support Raila kwa sababu tunataka mtu mwenye kuahidi kitu anaifanya. Hataki mtu kama Kalonzo akikuahidi kesho tunaenda maandamano, atatoka after 3 days akiwa analia ati chief alikuwa amenizuia kwa nyumba.
Eyawa.
Sisi tunataka Raila Amolo Odinga mahali akisema kesho ni maandamano saa 5 unampata kujua gari. Tear gas inapigwa, live bullet inapigwa, ukiangalia nyuma unaona mzee inacheka.
Eyawa.
Unaona maneno ni normal. Sasa hiyo kuna nguvu watu tunazarusha mawe inatushana 50 kg ya simiti. Huyo ndo mtu mwenye tunataka. Na Raila hata ukienda maandamano uliwe kwa maandamano yake. Raila ni Raila, the Father, the Son and the Holy Spirit. Ukikufa, ukizuiliwa kwenda mbinguni, kaa tu hapo, ongoja tu Raila. Ama ungoje Babu Owino akimtangulia. Sema tu mimi niliuliwa kwa maandamano, unaingia direct. Lakini shida watu umeuliwa kwa maandamano ya Gachagua, utaenda wapi? Mtu mwenye anatembea Kenya akichukua koti za maiti, koti za Moi ndiye anavaa, utaenda nayo wapi? Koti yenye akivaa hii leo inakaa kama ya Mbuta Lucas, Pepe Kalle, Awilo Longomba, hizo utaenda nayo wapi?
Eyawa.
My friend, mupee Ruto kazi rahisi. 2027 kama Raila atapata AU, mupee Ruto kazi rahisi. Kama Wakikuyu kweli mnasema ati sahi Ruto ni mbaya, Raila ndio mzuri, fanyeni favor moja, sanyeni ID zote za Mount Kenya, mpe Raila bebe, atajipigia kura, ndio tuamini mnasema ukweli. Sasa hakuna vile naweza amini Kikuyu.
Kwa hivyo 2027 William Samoei Ruto, hiyo kazi wetu wachie. Siku ya kura we enda Dubai, enda swimming pool Dubai, wetu wachie Kenya tuongoze. Hiyo siku Wajaluo na Wakalenjin wanaanza kupiga kura saa 10 ya usiku. Ikifika saa 3 tumeanza kurusha mawe kwa polling station. Ruto ashashinda. Kidheri manatamuka saa 6 akienda kupiga kura.
Eh, hawa.
Utapigia nani? My friends, hii Raila akipata tu AU, tunaenda kubadilisha katiba. Katiba tunaenda kusema Kenya wenye wanaweza simama kura ni watu wawili, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Eh, hawa.
Na ukikosa kupiga kura unafungwa miaka 7.
Eh, hawa.
Kwa hivyo kuwe ready kuenda jela. Ukuwe ready kuenda jela 2027. Na pia Raila akipata AU hata kuna haja ya kusimama. Juu hakuna baba ya mtu mwenye mnataka ashindwe. Kama unaona Ruto hawezi simama president ashinde, si wewe usimame. Unapata mtu mjinga anauliza ati Raila akienda AU, what next? Next ni wewe, si usimame.
Eh, hawa.
What next? Kwani wao hukuzaliwa na mwanamke? Sasa niliwaambia vitu zote za Mount Kenya nataka Ruto apandishe bei. Vitu za Nyanza bei ishuke. Sisi tumekaa kwa baridi sana. Since sijui 1992 tuko nyuma, tuko nje ya serikali. Wakikuyu wanasema ati yo gora na tene, gora na tene, na tene. Raundi na tene ni mawe. Kitambo umejua Wakikuyu alikuwa ametuzoea, ukienda Eastleigh unampata ndani ya duka. Mluya ako hapo nje anabeba mzigo, mgongo imeraruka.
Eh, hawa.
Mjaluo ako nje ama Mkisii ati soja. Sasa ukienda Eastleigh, Oria ako ndani ya duka. Mluya ako kwa gate. Nani Mkikuyu ako nje anauza mask 3 mbao.
Eh, hawa.
Kazi yenu imeisha. Kazi yenu mlikuwa mnafanya Kenya, Wakongo wamechukua Kenya. Wakongo ndio siku hizi wanauza kahawa na mandazi. Kahawa na mandazi, Kibaki anapelekea mtoto nyumbani, anaambia watoto leo kazi imeenda vibaya, kuleni hii. Mkikuyu sasa anauza, kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Dawa ya mende sumu ya panya. Ikibaki utapewa watoto nini? My friend, sisi kama watu wa Jaluo wa Nyanza tumesema William Samoei Ruto akitupea kiti ya AU, hii ya Kenya tumewacha.
Sawa. Haya. Number 1 ni Songa, number 2.